Nionapo ama kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote amenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, sichukua moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama, salama roho, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu, dhambi zangu zote si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, salama roho, oh, ni salama, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, e Bwana, himiza siku yako, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, salama roho, haleluya, ni salama rohoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Jumapili ya leo tumepewa kichwa kinachosema enendeni kwa Roho. Kinachosema enendeni kwa Roho, na tumepewa mstari mmoja tu wa Galatia sura ile ya 5 mstari wa 25. Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 25. Mahali hapo neno la Mungu lasema hivi: tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Ndilo neno hasa tulopewa siku ya leo. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Mstari huu ukiuangalia kwa haraka haraka unaweza kusema basi pana mambo mawili tu, tukiishi kwa Roho la kwanza, alafu la pili tuenende kwa Roho. Lakini sivyo, pana zaidi ya mambo mawili hapa. Ili kuelewa vizuri mstari huu ni vema sana msomaji aanzie kusoma somo hili kuanzia mstari wa 16 mpaka mstari wa 26. Hii ni mistari 10 ambayo ni vigumu sana kuiachanisha. Sasa ukianzia mstari ule wa 16 mpaka mstari wa 26 ndipo utapata hilo wazo zima la umuhimu wa kuenenda kwa Roho.
Na humo utagundua kumbe mambo makubwa yako matatu, hayako mawili. Kwa hiyo kuna kuenenda kwa mwili, kuna kuishi kwa roho na kuna kuenenda kwa roho. Utayakuta hayo mambo hasa ukisoma kwa mfano. Hebu nisome tu mstari wa 16. Ngoja nitasoma mstari wa 16. Mstari wa 16 unasema, basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Tayari unapata picha kwamba kumbe kuna mwili, kuna pia kuenenda kwa mwili. Lakini pia ukienda mstari ule wa 26 nasema tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Kujisifu tunakujua ni tunda la mwili kabisa. Halafu kuchokozana, sisi tuliochunga ng'ombe ndio tunajua vizuri sana hiyo maana ya kuchokozana, maana yake nini. Alafu kuhusudiana, labda wengine neno husuda hawa kibiblia, husuda ni dhambi, imetajwa miongoni mwa dhambi. Ukienda kibinadamu unaweza kusema ni dhambi ndogo, labda yenyewe huibi wala hunyang'anyi wala hufanyi nini, unawaza tu. Yaani mwenzako amevaa vizuri, unasema ile nguo aliyovaa mwili wake kidogo umechengana na nguo yake, ningevaa mimi ningeonekana vizuri zaidi. Hujanyang'anya, hujaiba, hujatukana, hujamwambia mtu, hujatamka. Wakati mwingine sio mavazi, wakati mwingine ni vyeo, nafasi. Labda kanisani huko kwenye makanisa yetu anachaguliwa mtu mmoja labda kuwa mwenyekiti wa ujenzi, mfano tu, alafu mtu mwingine anachaguliwa kuwa mzee wa kanisa, mfano tu. Alafu huyu aliyechaguliwa kuwa mzee wa kanisa anaona hivi hawa watu wanaangalia, lakini sawa sawa, yani hapo kwenye ujenzi, yani ndio nafasi yangu kabisa mimi. Sasa mbona wamegeuza mambo? Maana yake mimi ningekuwa pale, alafu huyu angekuwa hapa. Ni husuda. Ina maana nyingi sana, lakini maana mojawapo ni hiyo ninayoielezea. Yaani una husudu, ni kweli ukienda haraka haraka unaweza kuzani labda unamuona mwenzako ni wa maana. Husuda maana yake wewe unajiona wa maana. Wewe unajiona wa maana, unamhusudu. Unaona hata kama ana vipawa, lakini mimi ni zaidi yake. Kwa hiyo naweza kusema kuna mambo matatu hapa: kuna kuenenda kwa mwili, kuna kuishi kwa roho, alafu kuna kuenenda kwa roho. Na mniwie radhi, mimi huwa naweka utangulizi mrefu sana ili niwe na muda mfupi wa kusimama. Ukiangalia sana mwanadamu jinsi alivyo, ameumbwa kwa namna ya pekee, kwa jinsi ya tofauti ukilinganisha na viumbe vingine. Lakini mwanadamu kama hajazaliwa mara ya pili, naweza kusema anaweza kuwa mbaya kuliko hata wanyama wakati mwingine. Anaweza kufanya vitu mpaka mnashangaa, huyu ni mtu au namna gani? Ndio maana ile katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 tunaelezwa wazi kabisa, mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo anabaki kuwa mwanadamu, anabaki kuwa katika mwili, lakini amezaliwa mara ya pili. Mara nyingi mimi unazungumza hesabu nyepesi sana. Aliyezaliwa mara moja atakufa mara mbili. Aliyezaliwa mara mbili atakufa mara moja. Kwa hiyo kama ni busara tu, mtu afadhali uchague uzaliwe mara moja, uzaliwe mara mbili, ili kule uje ufe mara moja tu, kuliko ukazaliwa kwa baba na mama alafu kule ukafa mara mbili. Yaani msiba wa hapa tutalia wote, watapika kama ni pilau tutalia na kadhalika, lakini msiba wa kule hakuna cha pilau, ni kavukavu.
Mtu anaumia yeye mwenyewe peke yake, akisaga, akilia na kusaga meno yeye mwenyewe. Kwa hiyo mwanadamu amepewa mwili huu apambane na mikiki mikiki ya hapa duniani, na mwili huu umeumbwa kwa namna ya ajabu sana. Sitaki kwenda huko kwenye biolojia na nini, lakini mwili ni wa ajabu sana. Hata kukiwa joto unajua jinsi ya kujirekebisha, labda izidi sana. Kukiwa baridi unajua jinsi ya Mungu alivyoumba yeye mwenyewe. Humo humo ndani kuna injini, humo humo ndani kuna kila kitu, kuna mishipa, kuna kila kitu, yani kuna mawasiliano mle ndani, kuna nguvu, ndio maana tunatembea na kadhalika na kadhalika. Lakini mwanadamu anapoishi katika mwili kwa kawaida anatumia akili, na hapo ndipo penye shida. Kukosa kwetu kwingi sana kunatokana na hapo penye mawazo, tunavyowaza, tunavyotumia akili zetu. Nilipokuwa kule chini, nilikuwa nasikia mara nyingi walimu wetu kule chini walikuwa wanatuambia sana, use your common sense, manake utumie akili yako vizuri. Nilipoendelea mbele zaidi, nikadhani ndio kitu cha kawaida hicho, nilikishika kwa miaka mingi. Nilipofika mbele nikakutana na wengine wanasema, oh, wala common sense haiwezi kukusaidia. Wanasema nataka kwenda beyond conventional thinking. Maana yake akili yako tu pia, hata ungeishi kwa kuitumia akili yako sana haitoshi. Lakini nafika mahali pia hata akili ya jamii haitoshi, uende ng'ambo zaidi hata ya akili ya jamii. Sasa tunaenda mpaka wapi? Hatuwezi yani. Ndio maana mtu anayeitegemea akili, yani ukiitegemea akili utasumbuka sana. Ukiitegemea akili tu, kwa sababu kwa mfano hapa tuko hapa, hatujui yanayotendeka huko nyumbani kwetu. Akili haiwezi kutusaidia hapo, ila Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndiye anayeyajua yote. Anayajua ya hapa, ana control kila kitu hapa tulipoketi, hata kwenye familia zetu, hata kwa watoto wetu ambao wako mbali nasi, hata kwa wajukuu zetu. Yeye ni Mungu ambaye akili zake hazichunguziki. Ana uwezo wa ajabu. Ametuumba kwa namna ya ajabu, lakini tuna mapungufu. Ndio maana tukienenda katika mwili na lazima tutakwama. Kuenenda tu katika mwili hakutatusaidia sana. Kwa hiyo tunaweza kusema mtu wa Mungu anapaswa kuishi kwa Roho, lakini pia akawa mchaji na mwenye hofu ya Mungu. Lakini mimi niweke wazi hili, hata kama mwanadamu au mwanadamu, hata kama ni mtu wa Mungu akaishi labda kwa hofu ya Mungu, lakini ndani yake asiwe na uzima wa milele, bado hawezi kutusaidia sana wala kuisaidia jamii. Siku hizi nasikia neno moja linanisumbua sana. Inapofika kwenye huu uchaguzi, kwa mfano kisiasa na nini, utasikia watu wanasema, jamani, tuchague mtu mwenye hofu ya Mungu. Yaani nikuhakikishie, hofu ya Mungu haitoshi. Sio kama unajua kwamba hofu ya Mungu haitoshi. Yaani kumuogopa Mungu tu hakutoshi. Hivi mnajua hata shetani anamuogopa Mungu? Mnajua hata mapepo yanamuogopa Mungu? Yaani kuogopa tu, hofu haisaidii kitu. Kuzaliwa mara ya pili, yaani kuanza kabisa ukurasa wote wa nyuma ufutwe, alafu kuanza ukurasa mpya. Sizungumzi tu kwa niko mimi ni wa New Life. Nimewaona wenye hofu ya Mungu wengi sana wakifanya mambo ya ovyo. Usoni mnamwona ni mchaji. Kwa sababu kwani hofu ya Mungu nini? Si ndio uchaji? Wako hata wapagani ni wachaji kweli kweli. Anaishi kwa maadili, kwa hofu, lakini hajapata nafasi ya kuweza huu mwili kwa kuzaliwa mara ya pili. Hivi mnajua wote waliompokea Yesu tu ndio wanaofanyika watoto wa Mungu? Wanasema hapo sasa ni ubaguzi, ni kuleta kuachana. Sivyo wote, yani waliompokea Yesu tu.
Ndio watoto wa Mungu. Safari moja mwalimu mmoja, wakati nilipofika ngazi fulani katika kusoma, mwalimu wetu mmoja akawa anatufundisha sana mahusiano ya Ukristo na Uislamu, alafu akazungumza vizuri sana. Yaani kumbe hata kanisani huku kwenye mambo ya dini kuna diplomasia. Akazungumza vizuri vizuri vizuri. Baadaye akasema nitakwenda kumuita mtaalamu sasa. Mimi ni upande wa Wakristo, nakwenda kumuita mtaalamu kutoka upande ule mwingine. Naye akaja akazungumza vizuri sana. Mimi huwa sina kimbelembele kuzungumza, na bahati mbaya sana. Sijui ni ndio sielewi ni kitu gani. Mimi tukiwa kwenye kusanyiko hivi mpaka nizungumze pana jambo kweli. Sasa yule mwalimu kutoka upande mwingine akazungumza vizuri kwa mvuto, amebobea katika hiyo fani yake. Halafu mwalimu wetu sisi akasema basi Mungu wa huyu na Mungu wetu ni yule yule. Nikasikia kunyosha mkono, nikamwambia mwalimu wetu, mwambie huyo bwana anakiri kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Akasema swali gani hilo? Nikasema umesema Mungu wetu na Mungu wake ni yule yule. Anakiri kwamba Yesu Kristo ni Mungu, na sasa nikaongeza tena na ni Bwana na ni Mwokozi, anakiri. Akasema hatuwezi kumuuliza swali kama hilo. Nikasema basi kama ni hivyo haiwezekani, basi Mungu wake na Mungu wangu kuna tofauti. Kuna tofauti. Tusiwe na aibu. Alituokota jalalani wakati hatumjui yeye alitupenda. Hatuwezi kumuonea aibu. Lazima tukubali kwamba wanaompokea Yesu ndio wanafanyika kuwa watoto wa Mungu. Hawa sasa hawawezi kuishi kwa kuufuata mwili. Yaani dawa ya kuishi kwa kutokuufuata mwili ni kuzaliwa mara ya pili. Ni hapo tu. Vingine huko ndiko kuushinda ulimwengu. Na hiyo ndio imani inayoushinda ulimwengu. Yaani ulimwengu na maarifa yake yote na teknolojia yake yote na vyote tunavyoviona, hapo tu ndipo ulimwengu hauwezi kufikia, kwa sababu ni mambo ya kiimani, ni mambo ya kiroho. Na tusipofikia pale tutaishi kwa kuufuata mwili. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, Yesu Kristo, kuna mambo kadhaa sisi tuliookoka tunapaswa kuenenda kwa Roho. Kwa hiyo sisi tulio katika Yesu hatuwezi kuishi kwa kuenenda katika kuufuata mwili, kwa sababu kila anayeufuata mwili si anatafuta ni kufa. Mimi huwa nasema mara nyingi sana, nikiwa katika Yesu siwezi kurudi nyuma, kwa sababu nyuma nilichokiacha ni mauti tu, sijaacha kitu kingine chochote nyuma yangu. Kwa hiyo sijisumbui kamwe kurudi nyuma, kwa sababu na hesabu yale ya nyuma yote ni hasara. Hakuna chochote ninachoweza kuokota huko nyuma. Nilichokisaza huko ni kifo tu. Na zamani nikaogopa kidogo nilipojifunza mambo haya ya inaitwa demonology, mambo ya mapepo, nilishangaa kidogo. Kumbe hakuna pepo linalomwingia mwanadamu bila kusudi la kumuua. Hamna. Hamna. Na dhambi pia ni hivyo hivyo. Dhambi inamshika mwanadamu ili hatimaye, nia ya shetani hatimaye mtu atumbukie katika mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni kifo. Kwa nyuma huku hatujaacha kitu chochote cha maana. Hata wale waliokuwa wanamtumia yule binti kuagua, alafu mitume walipoomba mapepo yakatoka, wakakasirika sana. Hawakujua tu asingepona siku ile, hatima yake kule mbele angekufa tu. Hata hivyo asingeishi milele, napo angepata hasara ile ile wanayoikasirikia. Kwa hiyo kuishi kwa kufuata mwili ni kutaka kufa. Hii haina maana ya kwamba tuanze kuuchukia mwili, hasha, kwa sababu mwili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tunapaswa, mimi huwa nawaambia wanafunzi wangu wakati mwingine maneno magumu kidogo, tukianza kuzungumza tu mazungumzo ya kawaida, huwa nasema kuna wakati uchafu wa nje ni dalili ya uchafu wa rohoni. Mmenitazama sana hapo, sijui nimekosea, sielewi. Kuna wakati uchafu wa nje inaweza kuwa alama, dokezo la uchafu wa ndani. Ninakotokea tuna waganga wa kienyeji wengi sana. Hata siku hizi za maendeleo sijawahi kuwaona wakivaa suti. Wanavaa kaniki, wanajifunga funga viremba vichafu chafu, wengine wanathubutu hata kushona vikanzu fulani, hata kama kilikuwa cheupe kinageuka, hata rangi haieleweki. Ukimwangalia sana hujui alioga lini. Inawezekana uchafu wa nje ukawa dalili ya uchafu wa ndani. Nataka kusema hii haina maana ya kwamba watu wa Mungu basi tusijijali. Kuna wakati yaliingia mafundisho fulani ya mapambo. Sisi kule kusini yalituchakaza. Sitaki kusema mambo hayo, lakini yalituumiza. Samahani, sio shuhuda nzuri sana hizi. Marehemu mke wangu, tulipokuwa tunaishi hapa Arusha, tulikuwa tukihudhuria fellowship hapo St. James. Alafu kule kulikuwa tayari kuna mafundisho wanawake hakuna kusuka kule kwetu kusini, hakuna kwenda saruni kule kusini. Hapa mke wangu akaonja kwenda saruni, lo, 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 akapenda sana. Lo, lo. Kidogo tu, hebu nifike saruni kidogo, kidogo tu, kidogo, hebu nifike saruni kidogo. Na nikiona, nikimwangalia hivi naona ametoka saruni kweli, ametoka saruni huyu, ametoka saruni. Nilikaa hapa miaka mitatu, tuliishi hapa miaka mitatu. Alafu nikahamishwa kwenda kufundisha chuo cha theolojia kama hicho cha Munguishi. Panaitwa Utengule. Pale pana fellowship pale pale chuoni. Ya New Life ipo. Kwa sababu hata wananchi wachache wana kijiji walikuwemo mle kwenye New Life. Mke wangu alipoingia tu siku ya kwanza tumefika pale, akaitwa pembeni. Kwa sababu alikuwa huko kabla ya safari alienda saruni. Amezoea kwenda saruni. Kwa hiyo akaitwa pembeni. Waliomkanya ni siri yake, hakuniambia. Ila nilichoambulia tu ni kwamba kesho yake anakwenda kwa kinyozi na kunyoa. Hakurudia tena mpaka anaenda kaburini. Sasa sijui theolojia za namna hiyo, basi maana yake akina mama wawe na chawa kichwani, wawe wachafu, waweje? Kwa sababu ukioga vizuri, ukachana vizuri, ni utukufu kwa Mungu pia. Samahani, sina nia kuingia pale, wala sina nia mbaya. Hata kidogo. Nataka kusema hivi, wandugu, hata uchafu wa mwilini ni dalili ya uchafu wa rohoni. Tukienenda kwa roho tutakataa hata ule uchafu wa mwilini. Mtu wa Mungu anatakiwa aonekane amebeba utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kasome vizuri hii mistari niliyosema tumeiruka hapo, tungeisoma yote ungeshangaa. Anasema basi matendo ya mwili ni haya na uchafu umo. Ameutaja na uchafu umo. Uchafu kabisa huu, sio uchafu wa kiroho pale. Pale ametaja uchafu wa kimwili. Na mjihadhari hasa mnaotoa huduma. Nakemea labda ni mapepo. Na sisi katika New Life tunakuwa wengi. Hatupenda we mtu mmoja mmoja anakimbia peke yake kukemea mapepo huku na huku. Tunakuwa wengi kidogo, labda wawili watatu na kuendelea. Mnakemea toka pepo, toka pepo, hujasugua meno siku tatu. Unashangaa wenzako wanasema toka pepo, toka pepo, toka pepo, wanakwenda pembeni kidogo. Toka pepo, toka pepo. Tayari tatizo limeshaingia hapo. Hata shetani mwenyewe anaanza kufanya sherehe hapo kwamba aha, wameanza kugawanyika hapa. Mpaka ndugu wanaanza kuuliza sasa sijui pepo yuko upande gani hapa? Kwa sababu anakuta kitu fulani hakiko. Mnisamehe, mnanitazama sana, mimi ni mwalimu.
Haleluya. Nimeanza ualimu wa kusimama mbele hivi mwaka 1979. Niliokoka mwaka 1978. Ndipo nilipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sisi walimu hatuogopi kusema vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikwazike. Nataka kusema kuna kuenenda kwa mwili, kuna kuishi katika mwili. Nataka kusema hii haina maana kwamba udharau mwili, udharau mahitaji ya mwili. Ila hatutii mwili unapotupeleka kwenye uasi, kwa sababu kwetu sisi dhambi si ni uasi. Kwa hatuwezi kuutii mwili unapotupeleka kwenye uasi. Lakini kwa kuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu, tutalitunza mpaka tunakwenda kaburini. Haleluya. Tutalilisha vizuri. Na mimi huwa natamani sana watu wa Mungu wote, yani ingekuwa tu sijui namna gani, natamani watu wa Mungu wote wawe na hela mfukoni. Jamani, hela mfukoni ni nzuri ndugu zangu. Yaani mtu asikudanganye. Kuwa na hela mfukoni. Unakula kile unachokitaka. Mwili ukitamani hiki kula. Mwili ukitamani hiki unapata. Roho ya uhitaji haitokani na Mungu. Kuna watu wanadhani roho ya uhitaji inatokana na Mungu. Ee Mungu wangu, wewe ndiye kimbilio la wahitaji, msaada wa wanyonge, wewe ndiwe Mungu wangu, katika unyonge wangu, katika uhitaji wangu ndipo nakuona. Hebu geuza kibao umuone Mungu pia katika utajiri wake, katika mamlaka yake, katika nguvu yake. Pale ambapo kwenye maombi umechoka kula mchicha, unaambia Mungu wangu, leo hii nataka samaki. Na samaki anapatikana na mwili wa Kristo unajengwa, hekalu la Roho Mtakatifu linajengwa sawa sawa. Haleluya! Usiogope ule utashi, ndio binadamu wenyewe. Na ndipo Mungu anatukuzwa pia. Unapokuwa na afya njema, si ndio Mungu anatukuzwa? Sisemi tusifunge, ni kitu kingine. Nazungumzia usiunyanyase mwili, ndicho ninachozungumzia. Uheshimu, kwa sababu aliyekupa huo mwili ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, hii haina maana kwamba tuishi kwa kuufuata mwili, lakini tumeamriwa kulitunza hekalu la Roho Mtakatifu. Na nawaambia wazi kabisa, mambo ya huku mwilini yakiwa sawasawa, mambo ya rohoni yakiwa sawasawa, na mambo ya maisha yako katika jamii yakawa sawasawa, utaiona mbingu ukiwa hapa hapa duniani. Sijui kama umenielewa ninachokisema. Maana sisi wokovu wetu hauanzie ng'ambo ya kaburi. Sisi wokovu wetu unaanzia tangu tulipookoka hapa hapa duniani. Nilipoenda mimi chuoni, mimi nilianzia, hawakuwa na chuo cha kunipeleka. Nilipopata wito kwenda uchungaji, vyuo vyetu vikawa havitoi vyeti fulani fulani vya huko juu, na wakaniambia na umri uko chini kidogo, kwa sababu nilikuwa nimetoka shuleni moja kwa moja. Kwa hiyo kwa kuwa hapa hakuna pa kunipeleka, wakanipeleka AIC. Mchungaji wetu akawasiliana na askofu, walikuwa wanafahamiana na watu wa AIC, wakanipeleka kule. Alafu kule tukafundishwa tujiandae kuwa watumishi. Alafu katika utumishi wetu tujiandae, mshahara uko mbinguni. Tulifundishwa vizuri sana hiyo, kwamba msitegemee chochote hapa, mshahara mbinguni. Nikawaza sana wakati ule ndio zimekuja zile wakati ule hakuna TV, hakuna nini, kuna radio zimekuja sasa nzuri sana zinaitwa National na nyingine zinaitwa sijui mpana zimekuja zile sasa memory sijui nini nini, sikumbuki vizuri. Sasa mimi swali langu moyoni lilikuwa sasa kutakuwa na hizi National Panasonic zitakuwepo sasa kule, maana tunaona wenzetu wananunua. Sasa kule maduka yatakuwepo. Lakini swali gumu zaidi, mbona siku moja ilikuwa inanisumbua sana. Sisemi tu hapa, yani ilikuwa inanisumbua wakati huo, nasema ushuhuda wa kweli kabisa, na nilikuwa nimeshaokoka mimi ninapoenda kwenye utumishi. Swali linalonisumbua sana hapo, mbona siku moja Petro Yesu anapozungumza kwamba jamani, hivi na hivi, anayenifuata mimi na hivi na hivi na hivi, Petro alimuuliza swali la muhimu. Wanasema Petro alikuwa mropokaji. Alikuwa anasema kwa niaba yetu karibu sisi sote. Petro akasema, Bwana mkubwa, ngoja kidogo. Swali tu la ufahamu. Sisi unavyotuona hapa, mwenzetu hujaoa, tumeacha wake zetu, tumeacha nyumba, tumeacha mashamba, tutapata nini Bwana? Anauliza kwa unyenyekevu kabisa, na sio unyenyekevu tu, yuko serious. Jamani, mambo ya hapa yana maana ya hapa. Hilo swali alikuwa la hewani la ovyo ovyo tu. Tumeacha kila kitu tunakufuata, tutapata nini sasa? Yesu alisema hivi, hapa hapa tutamalizana. Ndivyo alivyosema, akasema mtapokea mara 100 hapa, ila kutakuwa na udhia. Hakusema udhia utazuia msipate, ila patakuwa na udhia. Kwa nini? Adui si yuko hapa hapa, Ibilisi yuko hapa, naye yuko kazini pia, ila hana kitu kwa Bwana Yesu, hana uwezo, hana mamlaka. Sasa mtapokea mara 100 hapa na udhia, lakini hatimaye pia uzima wa milele. Tangu hapo nilianza kusema kumbe kuokoka ni kuukata. Yaani ukiokoka umepata kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapokea mara 100 hapa, licha ya udhia kutokea, lakini pia ng'ambo ya kaburi unaishi milele na milele. Raha ya namna gani? Furaha ya namna gani? Utajiri wa namna gani? Kwa hiyo mimi tangu nyakati hizo nikiona nina kiu ya soda, nasema tu, Mungu wangu, nina kiu ya soda. Basi kwa kuwa alisema mtapokea mara 100, naamini hiyo mara 100 basi tatimizwa hapa hapa leo. Yaani tumalizane ya hapa, kwa sababu soda mbinguni hamna. Tumalizane ya hapa hapa. Sio kwamba watu wa Mungu kuwa na hela mfukoni ni dhambi. Ni ndugu zangu, yaani hela zikiwa mfukoni na nguvu zinakuja mwilini. Nasema kweli kabisa. Hela zikiingia mfukoni, hela na nguvu zinakuja mwilini, hata kama ulichoka, uchovu unaisha kabisa. Yani. Nani amekwambia kuwa na hela mfukoni ni shida? Sio shida. Ni ili mili yetu iwe sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Hii haitufanyi kwamba fedha inatuvuta sisi tuishi kwa kuufuata mwili. Tulishaufiisha mwili kwa habari ya dhambi, tumekufa, lakini tunaishi. Sio sisi tunaoishi, ila Kristo anaishi ndani yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Kristo anaishi ndani yangu, basi nitajiheshimu, nitauheshimu na mwili wangu. Kwa hiyo hapo kuna mambo kadhaa ambayo sisi tuliokoka tunapaswa kuenenda kwayo, kuyajua vizuri, ili tuweze kuenenda kwa Roho. Mambo haya matatu ni ya muhimu sana. Yako matatu tu, nitajaribu kwenda nayo kwa haraka. Jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha Yesu Kristo anakaa ndani yetu. Yaani yeye mwenyewe anakaa ndani yetu. Yesu Kristo anakaa ndani yetu. Soma Yohana 15 mstari wa 4. Kama kuna mtu anaweza kupekua Biblia yake haraka au kwenye simu anisaidie tu. Yohana sura ya 15 mstari wa 4. Twende haraka kidogo. Yohana sura ya 15 mstari wa 4. Yohana 15 mstari wa 4. Panasemaje? Kwa sauti tusoma kijana wangu. Alikuwa nyuma kule, basi soma mzee gani.
Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kukaa kuwa ndani
Mstari wa 4 tu. Mstari wa 4 tu. Asante sana. Yesu anasema mkae ndani yangu na mimi ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake. Kuna jambo la muhimu sana ulielewe hapa. Somo letu linasema tukiishi kwa Roho tuenende kwa Roho. Si kama naelewa, pana fumbo kubwa sana hapo. Kuishi kwa Roho tu hakutoshi, ila kuenenda kwa Roho.
Kuishi kwa Roho maana yake unaishi tu neno la Mungu linasema hivi, unapokea, unashika, unaishi kwa Roho, unatembea labda kwa unyenyekevu, uonekane wewe ni mtu wa Mungu, na kuhakikishia hiyo haitoshi. Watu wengi wanalijua neno lakini hawaenendi kama neno linavyosema. Wamelishika neno, wanamjua hata Roho Mtakatifu ni nani, lakini je, wanaenenda kwa Roho? Roho iliyotajwa pale sio roho ndogo, ni Roho Mtakatifu, imeandikwa kwa herufi kubwa. Nataka kusema kuishi kiroho hakutoshi, ila kwenye mwenendo aonekane Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio kitu ambacho ni kama maji mtungini tu, yuko dormant. Maana yake unamjua, umejifunza, unajua mambo, unajua neno la Mungu, basi unazijua na ahadi za Mungu, sawa. Nirudie tena, kuishi kwa Roho hakutoshi. Anasema tukiishi kwa Roho, sawa, hiyo ni hatua ya kwanza. Tumezaliwa upya, tunaye Roho Mtakatifu, sawa. Tumejazwa Roho Mtakatifu, sawa. Na siku hizi nimeanza kusikitika sana, mwalimu, siku hizi nimeanza kusikitika sana. Wandugu wengi wakisikia kuna ujazo wa Roho Mtakatifu, unajua wanachokitegemea ni kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni karama kama karama nyingine tu. Dalili ya mtu kujazwa Roho Mtakatifu si kunena kwa lugha tu. Roho Mtakatifu anaposhuka mahali, kuna mwingine anapokea ujazo, haneni, lakini anasikia amani moyoni ipitayo akili za kibinadamu. Manake amejaa nguvu kule ndani. Amesahau hata kwamba ana familia nyumbani. Amesahau hata kama unamdai mamilioni, amesahau. Ana amani ipitayo akili za kibinadamu. Hiyo ni dalili ya kwamba huyu mtu amejazwa Roho Mtakatifu. Mwingine anasikia furaha, furaha, furaha ya ajabu. Tulikuwa mahali kwenye fellowship alafu wakaomba kujazwa Roho Mtakatifu. Kijana mmoja anakwenda nyumbani, anapepesuka, anacheka peke yake, amefurahi. Hajanena kwa lugha huku ndani, njia nzima anacheka. Wanasema vipi kijana? Ha? Umelewa nini? Zamani kweli alikuwa mlevilevi, akaokoka. Umelewa? Nasema ndio, nimelewa Roho Mtakatifu. Nina furaha, naelea, sitembei juu. Dunia hii ni chafu sana, naelea, niko hewani. Amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ana furaha ambayo haisemeki, yani hata kisimulia huwezi kuelewa. Kwa hiyo msije mkadhani labda dalili ya kujazwa Roho Mtakatifu ni kunena tu. Sitwezi kunena, naheshimu sana kunena, lakini nataka kusema usimdharau asiyenena ukadhani hajaokoka, au wewe mwenyewe ambaye huneni ukaanza kujidharau, ukaanza kuishi maisha ya ajabu ajabu. Enenda kwa Roho, tayari umeshaishi kwa Roho, naye Roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si wote watakuwa na karama ya uponyaji, si wote watakuwa na karama za kutenda miujiza, sio wote watakaonena kwa lugha, si wote. Ni kama kuimba, si wote watakaoimba, si wote. Mimi huwa nawashangaa wakati mwingine tukiwa kwenye mikutano nasema wote imba imba. Jamani, wengine sauti wana sauti ya 9. Sasa unapomlazimisha unaharibu muziki, kwa sababu yeye sauti yake haina pa kupangwa, hapapo. Kwa anapomuunja tu anapomuunya munya pale, mwacha muunye, anaposhusha sauti chini, mwacha shushe hivyo hivyo. Haya, kila mmoja paza sauti hapo, imba imba kwa sauti. Sasa yeye ana sauti ya 9. Sasa sio kila mtu ni mwimbaji, sio kila mtu atanena kwa lugha. Hiyo ni karama, lakini kila kibiblia, Biblia imetuhamasisha tutake kunena kwa lugha, ni kitu muhimu, ni kweli. Lakini hii haina maana kwamba mtu asiyenena kwa lugha hajajazwa Roho Mtakatifu. Hasa tunapoomba ujazo wa Roho Mtakatifu, cha muhimu ni kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Nirudie tena, kuishi kwa Roho hakutoshi. Kusema tu nina Roho hakutoshi. Kuenenda kwa Roho, kuenenda katika, hapa inahusu mwenendo mzima. Hapa inahusu maisha yangu ninavyoenenda na kwendaje, ile connection.
Kati ya mimi na Roho Mtakatifu ikoje? Wengine wanafanana sana samahani, sijui watanielewaje hao watu wahusika. Wengine connection yao inafanana sana na ya TANESCO, yaani mara umeme upo, mara haupo, mara taa zinawaka, mara zimezimika. Kwa upande wa Roho Mtakatifu, kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili, nataka kuwa na connection masaa 24. Uko barabarani kuna connection, uko sokoni kuna connection, uko kazini kwako kuna connection. Umebabaishwa na dunia imekubabaisha, uko hapo barabarani umebabaishwa, kuna connection. Kuna maongozo unayoyapata, kuna manongonezo ya Roho Mtakatifu. Bahati mbaya, bahati mbaya, kanisa la Mungu limezoezwa kuisikiliza dunia kuliko kumsikiliza Roho Mtakatifu. Bahati mbaya, bahati mbaya. Nasikitika kusema hii na ninacherea kusema hii. Mnisamehe, hata kwenye fellowship zetu tumelemaa. Nasema kweli kabisa. Hata mimi ni mtu wa taratibu, napenda sana taratibu. Tunajua tukitoka hapa tunakwenda hapa, tukitoka hapa tunakwenda hapa, tukitoka hapa tunakwenda hapa. Kuna tofauti gani na liturujia ya kanisani kwangu? Kuna mahali Roho Mtakatifu akitaka kutikisa atayumbisha taratibu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu, ni uwezo, ni mamlaka. Hafungwi na mamlaka nyingine yoyote, hata kama inaitwa taratibu nzuri. Mmenitazama sana, nadhani hapo labda nimekosea, lakini Mungu anisaidie ninachokisema. Nasema ninachokijua vizuri sana. Roho Mtakatifu ni Bwana wa taratibu. Roho Mtakatifu ni Mungu katika utendaji wake. Mimi ukiniuliza tofauti kati ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, nitatumia mfano rahisi mno mpaka utashangaa nitakachokueleza. Utasema hivi ndivyo kweli? Mnisamehe niwaseme kidogo polisi kwa nia njema tu. Askari polisi hasa aliye upande wa trafiki akiwa pale barabarani akikusimamisha namna hii, hata kama ni shemeji yako, simama pale. Hakuna ushemeji, ni afisa yuko ofisini, ana crown, kuna mamlaka pale. Kwa akikusimamisha namna hii akakwambia paki gari, kama hutaki matatizo, we paki tu, kwa sababu yuko ofisini pale, ile ni mamlaka. Huyo huyo ofisa akirudi nyumbani kwa mke wake na watoto, labda ana watoto wadogo wanachezea chezea matope, anapokuja wanapomuona watoto wake, labda wako watatu wawili wadogo, kama wamemzoea kama baba, watamkimbilia baba, baba, baba. Atawaambia hapo hapo pembeni. Wataona huyu baba leo yukoje? Hata kama bado amevaa kuna crown, hata kama nguo yake ni uniform nyeupe, wao hawana habari, ni huyu ni baba kwao, sio trafiki, ni baba. Watamkimbilia, wanataka hata kumshika yeye, ndiye atasema hebu twende pole pole, twende pole pole, hasemi paki pembeni. Hapa ni the position has changed. Hapa ni baba. Ataengaenga nao kidogo wasimchafue uniform, lakini hana hapa ile mamlaka yake, ile crown yake hapa haifanyi kazi, kwa sababu hapa ni baba. Akipata likizo anaenda kwa wazazi wake, huko ndio kabisa. Akifika amekwenda mikono mitupu, anaambia wewe mtoto wa ajabu sana, yaani hata kuleta sabuni ukoje? Licha ya kwamba hata kama ana kanyota kamoja, hata kama ana tuvitu tatu pale, yeye ni mtoto. Na Mungu ni hivyo hivyo. Katika uumbaji, Mungu kwetu sisi ni baba. Katika kuumba ulimwengu ni baba, na anaendelea kuumba, ni muumbaji siku zote. Alipokufa msalabani ni mwana, Ili atuokoe alivaa udhaifu, ni mwana. Kama trafiki anavyokwenda kwa wazazi wake anakuwa mtoto. Lakini Mungu Roho Mtakatifu, nitumie maneno Kiswahili chepesi sana, ni Mungu ofisini kwake. Yaani ndio mamlaka ya Mungu. Yaani ndio trafiki iko barabarani pale. Hapo hata kama ni shemeji yako usilete chochote. Yesu alisema dhambi zote wanadamu watasamehewa, lakini kuhusu Roho Mtakatifu hawawezi kusamehewa. Kwa nini? Ni Mungu kazini, ni Mungu ofisini, ni Mungu katika mamlaka yake yote. Katika uumbaji ana rehema, katika kuokoa wanadamu ana rehema, ofisini kwake ni kiongozi, ni Mungu mwalimu, ni Mungu mfariji, ni Mungu kiongozi, ni Mungu ana mamlaka yote. Tunapomsikiliza yeye tunasikiliza uzima. Tunapomsikiliza yeye tunapata yote yanayotoka kwenye ofisi ya Mungu, yote yanayotuhusu sisi. Ndio maana hapa neno la Mungu linataka tuenende kwa Roho. Anataka kusema tusienende kimwili wala tusitumie akili. Inapofikia tunataka maongozi ya Roho Mtakatifu. Hii haina maana tuliokoka basi tusitumie akili. Sasa akili zetu zinafeli, haziwezi kufikia kwenye hii mamlaka ya ajabu, uwezo wa ajabu, nguvu za ajabu. Napata shida pia, kuna wengine wanampunguza Roho Mtakatifu, wanasema tu Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Ukisema Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu umepotea. Yaani ni sawasawa na kusema Roho Mtakatifu ni engine, sio gari. Yaani au useme engine ndio gari, gari halipo maana yake. Roho Mtakatifu sio nguvu tu, ni Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu hawa mashahidi wa Yehova wanamshusha chini sana kwamba ni nguvu tu ya Mungu. Ni Mungu, ila ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ana nguvu zote, ana uweza wote, ana mamlaka yote. Hebu tusome hiyo hiyo Yohana 14:20. Twende haraka kidogo tena. Aha. Unaona tena sikuangalia saa tena. Hebu tusome 14, Yohana hiyo 14 mstari wa 20. Soma hapo tafadhali. Yohana 14:20, aliyeona anisaidie kusoma. Na mwingine atafute Warumi sura ya 8 mstari wa 10 ili twende haraka.
Yohana 14:20.
Ndiyo.
Vile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Ndiyo. Yeah. Siku hiyo ndio mtatambua kwamba mimi niko ndani ya, mtakaponiamini, alikuwa anazungumzia hayo, kwamba mimi niko ndani ya Baba, alafu mimi pia niko ndani yenu ninyi mnaoniamini, niko ndani yenu. Rumi 8 mstari wa 10. Warumi 8 mstari wa 10 panasemaje? Warumi sura ya 8 mstari wa 10.
Rumi 8:10. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi,
Ndiyo. Na Kristo akiwa ndani yenu, mambo ya mwili yamekufa sasa kwa sababu ya dhambi.
bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Roho yenu iko hai kwa sababu ya haki. Haki gani? Inayotokana na Yesu Kristo. Tukiwa ndani ya Kristo naye akikaa ndani yetu, mambo yetu ya mwilini hufa. Na hapo ndio tunaanza sasa kuenenda kwa Roho. Kuna mambo lazima yafe. Mimi kuna mawazo hata nikitaka kuwaza kama mtheolojia, nikikumbuka nimeokoka, nasema haya sio yangu tena, kwa sababu kuna mambo fulani ya akili yangu lazima yashuke chini, ili Roho Mtakatifu ashike usukani. Unajua Roho Mtakatifu ni Mungu wa ajabu sana. Ukisema ninajua, anakuacha na ujuzi wako. Si unajua? Anakuacha. Lakini kumwambia Roho mwalimu mwema, Roho Mtakatifu, sijui hapa, nimebabaika, nisaidie, nielekeze, nifundishe. Anashika usukani. Hivi hamjawahi kuona ndugu zangu, hata katika neno la Mungu hivi, hata katika kusimama mbele ya watu hivi hivi nilipo hapa mbele yenu hapa, mambo matatu yanaweza kutokea.
Nikijituni sawa sawa na Roho Mtakatifu atanitumia. Yaani yeye hana upendeleo kabisa. Mtu yeyote anayekubali kutumiwa na yeye, na kuhakikishia hana upendeleo, atakutumia tu. Nisipojituni sawa sawa na yeye, sasa hilo moja, unaweza ukaongozwa na Roho Mtakatifu. Uwezekano mwingine, hapa hapa nilivyosimama hapa, shetani anaweza kunitumia. Yaani usipotumiwa na Roho Mtakatifu, watu wanasema shetani tena. Anaweza kabisa akakutumia, maanake hujasarenda kwa Roho Mtakatifu. Sasa na wanasayansi wanajua kabisa ile nature haipendi vacuum. Yaani penye utupu popote pale lazima pajazwe. Kama Roho Mtakatifu hayupo, hivi mmewahi kusikia mkutano wanasema mkutano wote umefanyika, wanasema anayetaka kumpokea shetani apite mbele? Hamna. Yaani umemkataa Yesu, upende usipende, anaingia tu yeye. Si pana vacuum, yeye ataingia tu. Yaani ukikataa Yesu umeshachagua upande wa shetani. Ndivyo ilivyo hata katika utumishi. Ukikataa kujiconnect na Roho Mtakatifu, yule adui yeye ataingia tu, yeye huwa hapendi, abishi hodi, unasikia tu kurukutu yuko ndani. La, ukasimama vizuri na Yesu, maana kwa walio watu wa Mungu shetani hana mamlaka. Ukasimama vizuri sana na Yesu kama mtu aliyeokoka, bado akili yako inaweza kushika usukani, kwa sababu Roho Mtakatifu hajashika usukani. Ndio maana nashangaa wahubiri wengine wanasema mbele, wanasema jamani, namshukuru Mungu sana hapa duniani, yaani mimi ndiye nimeoa mke mzuri kuliko wengine wote. Huyo sio Roho Mtakatifu, huyo sio shetani, ni akili yake. Ndivyo anavyowaza, ni yeye. Ndio maana watu wa Mungu tuwe tunachambua zipi pumba, upe mchele, yapi mawe. Usimeze tu kila kitu na chama kama ndege tu na meza tu na meza tu. Kristo ndiye akae ndani yetu. Bahati mbaya sana siku hizi tumeweka ndani yetu watumishi, maneno ya watumishi. Mimi huwa nachoka sana siku hizi nikikaa na wandugu, shuhuda zao, anapokushuhudia labda hamjaonana siku nyingi. Ah, Bwana wewe, tunamshukuru Mungu. Bwana tulikuwa kwenye kongamano bwana wewe. Fulani fulani amesema, hawasemi Mungu amesema, hawasemi neno la Mungu linasema. Yaani ni wafuasi wa fulani. Hivi hamuoni kitu? Mimi jambo hilo ndugu zangu linanipa kichefuchefu sana siku hizi. Sizungumzi kwa majivuno wala kwa kiburi. Nazungumza kwa kuogopa. Yaani watu wanapotoa references hawatoi kutoka kwenye neno. Wanatoa kwa ukizungumza tu point yote unasema ulichosema hata mtumishi fulani alisema hivyo hivyo. Yaani mtumishi amekuwa ndiye Bwana. Bwana hajapewa nafasi. Hayo ni ya mwilini mno. Huo ni mwili. Ndugu zangu, huo ni mwili. Alipo Roho Mtakatifu tutazungumza ya Roho Mtakatifu. Alipo Roho Mtakatifu tukijituni, hii ni uhaba. Hiyo ni scarcity, ni uhaba wa kujiconnect na Roho Mtakatifu. Kuna uhaba. Aha, siku hizi nimepata jina la Kiswahili la uhaba, la scarcity, unasema uchechefu. Huo ni uchechefu wa kujiconnect na Roho Mtakatifu. Imekuwa bidhaa adimu. Na hii ya kujiconnect na Roho Mtakatifu huhitaji hata nauli. Nashangaa siku hizi watu wanahudhuria makongamano na makongamano. Akisikia sijui kuna semina iko Tanga mbio, iko Moshi sasa mbio, iko Mbeya mbio, Mwanza mbio. Badala ya kumfuata Yesu wanamfuata mwanadamu. Alafu moyoni wanachotoa zile references ni za wanadamu kabisa. Sio kwamba yameanza sasa, yalikuwepo hata nyuma. Walikuwepo watu hawezi kusema sentensi mbili bila kusema Morris Cerullo amesema hivi, T.L. Osborn amesema hivi, Billy Graham amesema hivi. Sio kwamba yameanza leo, yalikuwepo. Lakini hiyo yote ni uchechefu wa kuto kujiconnect na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumejiconnect zaidi na wanadamu kuliko na Roho Mtakatifu. Tunaishi kwa Roho lakini hatuenendi kwa Roho.
Maskini na Roho Mtakatifu ni Mungu mwalimu mzuri, na yupo. Anashangaa tu ofisi yake haitumiki. Yeye ndiye amepewa dhamana ya kuichunga kanisa. Ndio maana katika Isaya akasema hawa watakao, kutakuwepo njia na njia kuu, watakaofuata njia wajapokuwa wapumbavu watafika. Kwa nini? Kuna aliyepewa dhamana, Roho Mtakatifu. Yeye ndiye arabuni ya wokovu wetu. Ametushikia dhamana kwamba Baba, hata waweje hawa nitawafikisha kwako, nitawachunga hapa katikati, hata kama pana mbwa mwitu wakali, lakini nitawafikisha huko kwako. Yeye yupo, kwake hakuna shida. Shida iko upande wetu huku, kushikamana naye. Sasa hivi mnajua bila Roho Mtakatifu kanisa halipo. Bila Roho Mtakatifu kanisa halipo. Tupo kwa sababu ya rehema ya Mungu kutupa Roho Mtakatifu. Bila Mungu kutupa Roho Mtakatifu wala tusingekuwepo. Na utashangaa kwenye ibada zetu, iwe zile za makanisa, madhehebu yetu, iwe hata kwenye fellowship zetu, kwenye timu zetu za maombi, Roho Mtakatifu anapewa nafasi. Nitumie neno la Kiswahili baya, kiduchu. Hata kumtaja tu. Mtu anaweza kuomba hata maombi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Roho Mtakatifu haja hata kutamkwa tu kwa bahati mbaya hatamkwi, na ndiye anayelibeba kanisa. Ndio maana mahali pengine Luka anapoandika kwa Mathayo katika Matendo ya Mitume, tutapataje kupona tusipoujali huu wokovu mkuu namna hii? Huu wokovu aliyebeba hii dhamana ya wokovu wetu ni Roho Mtakatifu, ndiye amebeba hii dhamana. Tukimsikiliza yeye, iko siku nyingine anataka hata taratibu zetu zipinduliwe kidogo, anataka kutikisa mahali, anataka aonekane. Turuhusu nguvu za Mungu, watu wa Mungu. Hizi nyakati tunazoishi ni nyakati mbaya mno, zinahitaji nguvu za Mungu ziwe zikishuka. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu ziwe zikitushukia. Yaani kutushukia maana yake ikiwezekana kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Kama Habakuki alivyolia katika ile sura ya 3, anasema, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka hii. Tunahitaji Roho Mtakatifu kila wakati atuhuishe. Peke yetu hatu. Hebu fikiria tu, simu yako mbona unachaji kila siku? Mbona kila siku unaichaji? Kwa nini usiache hata wiki nzima basi au mwezi? Tunahitaji mahali tunapomwabudu Mungu patikiswe, ikiwezekana kila wiki, ikiwezekana kila mwezi, tuamke kutoka kwenye usingizi. Haleluya! Usingizi upo. Na sasa hivi mafundisho ya uongo, ya upotofu mengi mno kuliko kawaida. Kweli ni nyakati za mwisho, mengi, alafu yamepakwa sukari, kumbe ndani kuna sumu. Ni mengi, alafu yanavyopigiwa makofi. Afadhali kwenu huko kaskazini mko ngangari kidogo, labda kule kwetu kwenye mikutano ya hadhara, ukipita hivi mikutano mingi tu ya hadhara, hapa mkutano wa hadhara, pale mkutano wa hadhara, pale mkutano wa hadhara, ukipita namna hii unasikia masikioni uzushi wa hali ya juu, alafu nasikia vigeregere, makofi makofi, watu wanapiga, yaani uzushi unashangiliwa mno kwa sababu ni mtamu, haututikisi, haubomoi viambaza vilivyoko ndani ya mioyo yetu, hauleti nyufa kati yetu sisi na dunia. Unatupaka mafuta pale ambapo tunatakiwa kubomoa vitu vingine, tunapakwa mafuta. Tulipotakiwa kupatengeneza sawasawa, tunapafunika. Kwa nini? Mafundisho ya uongo yamepata nafasi kubwa sana kuliko maelekezo ya Roho Mtakatifu. Jambo la pili, neno la Kristo linapaswa kuwa ndani yetu. Licha ya Kristo mwenyewe kuwa ndani yetu, neno la Kristo liwe ndani yetu. Muda umeniishia, siwezi kusoma mistari. Ndugu zangu, neno la Kristo likiwa ndani yetu, tutayajua mapenzi ya Mungu na tutaenenda kwa Roho. Neno likikaa kwa wingi ndani, ndipo mtu wa Mungu huyajua mapenzi ya Mungu. Kama neno la Kristo haliko kwa wingi ndani, huwezi kujua mapenzi ya Mungu.
Siku zote utajikuta uko njia panda, hujui uelekee njia hii au uelekee njia hii. Neno la Mungu ndio taa ya miguu yetu sisi, linatuongoza siku zote kwenye uzima. Tukiwa mahali pa finyu linatufariji. Dunia ikiturushia matope, neno la Mungu ndio linatufariji. Tukijeruhiwa tunaponywa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu. Bahati mbaya tumetunza zaidi maneno ya watu kuliko neno la Mungu, hasa yale maneno yaliyotuumiza, maneno yaliyotuletea shida, maneno yaliyotukwaza. Kwa hiyo tunaishi katika na mimi napata shida kidogo. Kuna wandugu wengine siku hizi wanakwazika haraka haraka tu. Kiuliza, bwana, mbona huendi fellowship? Anasema nilijikwaa. Vipi? Anasema wandugu pale walinikwaza. Aha. Kwa hiyo wewe ni mtu wa kukwazwa yani. Yaani wewe unakwazwa, ina maana wewe hujawahi kukwaza mtu. Hebu tulia, tafakari. Alafu siku hizi tumekuwa wengi, mwingine anasema niliugua hawakuja kunisalimu. Tuko watu wengi mno sasa hivi. Habari tunazopata mpaka zipatikane habari ndipo utembelewe. Tuko wengi mno. Mimi niko kule chini na mwingine yuko huko na huko, tumetawanyika. Halafu wengine mpaka huko maji ya chai. Sasa mtu uliyeokoka usiwe kama yule neno sio zuri sana nalotaka kulitumia, mbwa mwenye upele. Nimewahi kuona mbwa mwenye upele, siku hizi siwaoni sana hao mbwa. Sijui miji imekuwa na mbwa hawapo sana. Kijijini nilikozaliwa nimewahi kuona mbwa mwenye upele anapenda sana kuota moto. Mbwa mwenye upele anapenda sana kuota moto kwa sababu ya tu upele tu vidonda tule, akipigwa baridi anakimbilia jikoni. Sasa ole siku hiyo iwe mvua imenyesha, wengi mmeroana na wachunga ng'ombe mmeroana. Kwa hiyo na mama labda alikuwa kuteba kuni, kwa hiyo wote mnakimbilia jikoni, na baba labda alikuwa sijui kukata mpini wa shoka naye ameroana. Kwa hiyo wote mnakimbilia jikoni, lakini mkifika mtakuta mbwa mwenye upele ametangulia. Ukimsogelea kidogo tu, yaani ni moto, ni kama wa kwake, ni kama yeye mwenyewe ndiye ameteba kuni, ni kama amekoka yeye mwenyewe, na upele umemfanya amekonda, hata nguvu mwilini hana, lakini sauti inatoka. Yaani kuna wandugu nimejikwaa, nimejikwaa. Utajikwaa mara ngapi sasa? Mbona utafika mbinguni umechoka sana ndugu? Kama ndugu kujikwaa ndio namna hiyo, kidogo tu nimejikwaa, kidogo tu nimejikwaa, kidogo tu mimi pale jamani nimejikwaa, kidogo tu ndugu. Neno la Kristo likiwa ndani yako, likiwa kwa wingi ndani yako, unakuwa ngangari. Hatudeki kwa Yesu, unamdekia nani? Kuna wakati nikikaa peke yangu na wachungaji, mimi nilibahatika kuwa na wachungaji wengi kwa dayosisi zetu duniani. Dayosisi yangu ndio ilikuwa na wachungaji wengi. Kuna kipindi nadhani tulielekea karibu 500, kwa sababu tulikuwa tunaanzia Mbeya kwenda mpaka Zambia, kuja Dodoma, kuja Arusha, kwenda Kilimanjaro, kwenda Tanga, ni dayosisi moja. Kwa hiyo ilibidi kupata wachungaji wengi sana. Kuna wakati nikikaa nao tukitulia hivi kwenye hizi zinaitwa retreat, nilikuwa nawaambia hivi, kwa kuwa tumetawanyika sana huko na huko sana, nilikuwa nawaambia hivi, hivi mmewahi kusikia siku ya Mei Mosi wanasema mtumishi bora wa Mungu ni fulani bin fulani apokee zawadi? Mimi sijawahi kusikia. Mimi sijawahi kusikia. Kwa sababu hii kazi, hii huduma, haya maisha tunayoishi, kila aliyeokoka ni mtumishi wa Mungu.
Anatumika kwa nafasi yake, kwa vipawa vyake, kwa sehemu yake. Usitegemee ukitumika kuna watu watakupa hongera. Wote tunasubiri siku ile tutakapofutwa machozi pale juu. Pale yeye ndiye atakayetupa hongera. Yeye ndiye atakayesema hongera mwanangu, vita umevipiga, imani umeilinda, mwendo sasa umeumaliza. Sasa wewe unasubiri wakupe hongera hapa? Nani sasa akupe? Hapa kila mmoja amebeba msalaba wake ndugu. Wote tuko kazini yani. Wote tunashughulika. Tunamtumikia Bwana. Atukute tuko shambani mwake. Tena tunamtumikia bila kuchoka. Usideke njiani. Beba msalaba. Jioni tumtumikie Mungu tena kwa kujitolea kabisa. Tutavikwa taji. Tutafutwa machozi hata kama mnalia kila siku, tutafutwa machozi. Ya kutuzomea ni mingi, lakini tutafutwa yote machozi. Kwa hiyo hapa usitegemee kuna mfariji. Mfariji ni Roho Mtakatifu. Tutatiana moyo, lakini mfariji wa kweli ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Kristo likae kwa wingi. Likikaa kwa wingi tutazaa matunda na matunda yetu yatapata kudumu. Neno la mwisho sasa, Roho Mtakatifu awe ndani yetu. Kwa hiyo nimeanza na Kristo mwenyewe kuwa ndani yetu, neno la Kristo kuwa ndani yetu. Nasema sasa hili la mwisho, Roho Mtakatifu kuwa ndani yetu. Muda hamna, kwa hiyo sitasoma mistari, nimeweka mistari mingi hapa. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, yani hapo hata iweje tutaenenda kwa Roho. Maana yake atatufundisha yeye mwenyewe kumsikiliza, atatuwezesha yeye mwenyewe kuzaa tunda la Roho, atatufundisha yeye mwenyewe jinsi ya kuwa na mwenendo unaompendeza yeye. Lakini kikubwa zaidi atatufundisha tusijisumbue kwa lolote. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Usijione mnyonge. Usijione mnyonge hata siku moja. Ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Na hakuna jaribu baya kama magonjwa. Hata kama magonjwa yanakunyanyasa. Unajua ugonjwa ni jaribu baya sana. Hata kama magonjwa yanakunyanyasa huku nje kwenye mwili, mtu wa Mungu, usikate tamaa. Sisi ufalme wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi uko ndani yetu. Sisi ni wana wa mfalme kabisa. Ndio maana ametupa Roho Mtakatifu. Yaani yeye mwenyewe ameshuka atuongoze. Pote habari huku nje umezungukwa na mambo magumu. Kuna mahali uelewe hata ufanye nini. Sikiliza sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu. Msikilize yeye tu, atakuelekeza. Yeye ni Mungu mponyaji. Sisi ni wana wa ufalme wa Mungu. Tukienenda kwa Roho tutamfanya Mungu awe mtetezi wetu siku zote za maisha yetu. Sikujua siku moja mtoto wa mjomba wangu akateuliwa kuwa balozi. Kwenye kabila ninalotoka tuna utani sana na mabinamu. Huyo ni binamu. Akateuliwa kuwa balozi nchi fulani, sitahitaji. Amestaafu kwanza siku hizi. Alafu amefariki. Nikamwendea ili nimtanie, labda atanipa na tuhela kidogo. Sisi tunapenda kutaniana sana na mabinamu. Nikaanza kumtania. Ninapomtania aliniambia maneno haya na yakumbuka mpaka leo. Alisema, tangu nilipoteuliwa kuwa balozi, ukinitania unaitania nchi ya Tanzania. Mimi sikujua. Akasema tukitoka nje hapo tunatembea, mtu akikuzaba kofi wewe ametenda kosa la jinai, atakamatwa. Lakini anaweza asikamatwe, anaweza akakuzaba akakimbia akaondoka.
Mimi nikizabwa kofi pale nje ni Tanzania imezabwa kofi. Sikujua nalo hilo. Sikujua. Anyway, sijui kilikuwa ni utani. Lakini mimi nadhani huo sio utani, ni kweli kabisa. Kwa sababu tangu siku ile yule binamu yangu hakuwaza anunue suti ipi, ale chakula kipi, atembelee gari ipi, vyote vilikuwa vinaandaliwa. Nadhani aliyokuwa anasema ni ya kweli. Maana yake sio yeye anayeishi tena. Maisha yake yote yamebebwa yani. Ay, jamani, jamani, hata bili ya umeme akaacha kulipa maana yake. Hata bili ya umeme maana yake halipi. Atalipa bili ya maji kweli huyo mtu wa namna hiyo kweli? Atalipa bili ya maji kweli huyo? Unadhani atalipa bili ya maji? Ameukata huyo. Hatalipa. Hatalipa. Hawezi. Sisi ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Acha kujisumbua, wewe ni bibi harusi wa Bwana Yesu. Usisumbuke kupita kiasi. Anahangaika mengi kwa ajili yako. Hata milima ikija usiikwepe. Yuko bwana harusi anachonga mlima ili wewe upite salama pale. Yupo. Sasa ukiukwepa unamfanya yeye anafanya kazi bure. Yeye anataka upite hapo hapo unapoona pagumu, kwa sababu wewe ni bibi harusi wake. Ufalme wake uko ndani yako. Yaani kwa lugha rahisi, umebeba ufalme. Ufalme wa Mungu. Kama umebeba ufalme, enenda kwa Roho, utapata marupurupu yote ya rohoni na ya mwilini. Na Mungu abariki neno lake. Amen.